What's up Dar es Salaam, what's up Tanzania, what's up kokote ambako wewe ulipo, Mwana Bona TV unanisikiliza vyedi kabisa. Sasa tunafahamu kwamba kuna video ya Diamond Platnumz ambayo ni video ya wimbo ya Yatapita imeweza kutoka siku ya leo. Ni video ambayo imefanyiwa creativity nyingi sana humo ndani, kuna ubunifu mwingi sana ambao umefanyika kwenye hiyo video. Kuna baadhi ya watu wameonyesha kupendezwa na video ya Diamond Platnumz kwa sababu ni video ambayo inaelezea maisha halisi ya watu wa maisha yale ya chini kabisa. Sasa Baba Levo kupitia ukurasa wake wa Instagram, bwana ameweza kuposti video clip ambayo inamuonesha Mwijaku akiwa kwenye gari yake aina ya Alphard akiwa anaitazama hiyo ngoma ya Yatapita, ama hiyo video ya nyimbo ya Yatapita, ngoma ambayo ya msanii Diamond Platnumz. Sasa Mwijaku alikuwa yuko kwenye mduao mkubwa sana kwa jinsi ambavyo hiyo video umetumika ubunifu mkubwa sana. Kwa hiyo Mwijaku alikuwa ana concentrate kwenye kile ambacho kipo kwenye hiyo video na vitu kaa hizo. Kwa hiyo akawa yuko busy sana. Kumbe Baba Levo alikuwa anamshuti bwana, na mwisho wa siku akamwambia kumbe unaziangaliaga. Then aliweza kuipost hiyo video kupitia ukurasa wake wa Instagram na aliambatanisha na ujumbe ambao unasomeka hivi: mnafiki mkubwa huyu, video ya Yatapita imemtetemesha. Then akaweka vimoji vya kucheka. Kwa hiyo hiyo ni video clip ambayo Baba Levo ameiposti kupitia ukurasa wake wa Instagram. Hiyo video inayopita hapo kwenye screen yako ni video ambayo Baba Levo ameiposti kupitia ukurasa wake wa Instagram, video ambayo ikimuonesha Mwijaku. Huyu ni tunamfahamu kwamba alikuwa ni mtu ambaye anampambania Harmonize, ni mtu ambaye alikuwa akimzungumzia Harmonize kwa mazuri, lakini at the end of the day tukaona kwamba akaanza kusema kwamba Harmonize hafai na vitu kama hizo, lakini juzi kati hapa tumemsikia yeye mwenyewe akithibitisha kwamba tayari amerudisha maguu pale Konde Gang na ataendelea kumsupport Harmonize kwa namna moja ama nyingine. Ila video ya Diamond Platnumz imeweza kumwacha mdomo wazi kama unavyoona Mwijaku hapa akiwa kwenye mduao mkubwa kidogo, na Baba Levo ameweza kumposti na kama unavyosikia hapo. Sasa niliona baadhi ya watu walipita na kutoa comment zao kutokana na kile ambacho Baba Levo amekiposti. Huyu anaitwa Aaron Mastori anasema Baba Levo, picha ulioweka DP nimeizoom na kugundua mwenzetu huna pua, una nozi. Huyu jamaa ameamua kumtania kwa namna moja ama nyingine. Huyu mwingine anasema ila nyie majamaa mnaishi kwa akili sana. Huyu mwingine anasema unajifanya haoni kumbe anaona, mdomo kachama kama lofa. Anyway, enjoy mziki mzuri na video kali. Huyu mwingine amepita na kusema amepata mhaho. Huyu mwingine anasema ila ukweli ni kwamba hiyo video kakopi. Watu wameshaanza kusema kwamba amekopi na kupaste Diamond Platnumz. Huyu mwingine amesema akaandika mwambwamwe. Kwa hiyo hizi ni baadhi tu ya comments ambazo watu wameweza kucomment kupitia ukurasa wa Instagram wa Baba Levo baada ya kuiposti kipande cha video clip ambacho kinamuonesha Mwijaku akiwa anaitazama ngoma ya Diamond ama video ya Diamond Platnumz, video ambayo ya wimbo ya Yatapita. Ni bonge moja ya video. Kongole kwa director Ivan kwa kitu kikubwa ambacho amekifanya, pia kongole kwa Diamond Platnumz kwa kufanya kitu kikubwa kama kile. Kwa hiyo tunawapa wote hongera kwa sababu bila kuweka pesa mingi kwenye hii video asingepata kitu bora kama hivi. Kwa hiyo tunawapa pongezi kwa director pamoja na msanii pia. Hayo ndio yanayoendelea kati ya Mwijaku pamoja na Baba Levo. Una comment gani wewe mwana Bona TV? Dondosha comment yako kule YouTube, lakini usisahau kutufollow kwenye page zetu za mitandao ya kijamii, tunafahamika kama Bona TV. I'm got the name, niite VVIP San V Vida, mwenye vizangu nyingi kuniita Vida Mswahili, inakuwa vyedi zaidi kule Instagram. Good day.